Usiku wa tarehe ya 17 mwezi huu wa 4 mwaka huu 2022, mara baada ya kumaliza mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika asubuhi, tupo katika hoteli hii ya Hyatt Regency almaarufu Kilimanjaro Hotel, na hivi punde tumemaliza zoezi la iftari ya pamoja pamoja na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, akiambatana na Mufti wa Zanzibar, Mufti wa Tanzania, Mufti wa Burundi, Mufti wa Rwanda na Mufti wa Uganda, balozi wa Saudia, balozi wa Uturuki na mashehe mbalimbali na viongozi mbalimbali. Lengo la futari ya usiku huu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani sote tumeshuhudia mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Jambo letu limepita salama salmin na limefana, alhamdulillah. Mwitikio wa Waislamu na Watanzania ulikuwa ni mkubwa sana licha ya tishio la mvua, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameweza kuzuia mvua kuanzia saa 7 saa 8 usiku, haikushuka tena mpaka sasa, kwa utukufu wa mtetezi Qur'ani tukufu. Pia katika futari ya leo, pamoja na kwamba ilikuwa ni shukrani kumshukuru Mwenyezi Mungu, kushukuru wadau wetu mbalimbali, lakini pia tumepata fursa ya kutoa tuzo 10 kwa ajili ya majaji wetu ambao ndio waliosimamia zoezi zima la mashindano ya leo. Majaji 7 kutoka Tanzania na watatu kutoka nje ya Tanzania. Katika hao watatu kuna jaji kutoka Nairobi, kuna jaji kutoka Kampala na kuna jaji kutoka Johannesburg, yani South Africa. Lakini pia tumepata fursa ya kutoa tuzo ya shukrani kwa mabalozi wetu wachache. Tuna mabalozi wengi sana. Leo tumewapa tuzo balozi wetu Sai Mugwao Online TV. Amefanya kazi nzuri sana kupromote mashindano yetu kupitia katika akaunti zake zote. Lakini pia tumetoa tuzo kwa Oba Omari Bakari Almas Online TV, naye pia amefanya kazi nzuri sana kupromote mashindano yetu kupitia katika akaunti zake zote. Lakini pia tumetoa tuzo kwa Masjid Mtoro Online TV, na wao pia wamefanya kazi nzuri sana kupromote mashindano yetu. Pia tumewapa tuzo leo Dolphin Online TV chini ya mwandishi mahiri hodari, mimi namuita wa kimataifa, Hamis Suleiman. Lakini pia tumeweza kutoa tuzo kwa ajili ya group la vijana wa Kiislamu wapenda kheri, wapenda Qur'ani kutoka Nairobi. Karibia vijana 26 wamekodi bus, wametoka Nairobi, wamehudhuria katika mashindano yetu. Tumewapa nao vile vile certificate ya appreciation kushukuru kwa kile ambacho wamekifanya, kutunga mkono na kuja kwa wingi. Lakini pia tumetoa tuzo au certificate ya shukrani kwa Jai Taifa. Jai Taifa mwaka huu wameupiga mwingi sana, wamefanya kazi nzuri sana chini ya usimamizi wa Amiri Yahya. Kiufupi, shughuli yetu ilikuwa ni fupi sana na shughuli imeambatana na mambo machache niliyotangulia kuyasema. Mashindano ya Qur'ani tukufu yana athari kubwa sana katika jamii, kwani sote ni mashahidi ya kuwa tangia tuanze kufanya mashindano kwa mapana na marefu kwa ukubwa huu, hamasa ya kuipenda Qur'ani imekuwa kubwa. Vijana wa Kiislamu na wa Kitanzania wamekuwa wakiikimbilia Qur'ani sasa, tofauti na zamani walikuwa wakiikimbia. Hamasa imekuwa kubwa, mahafidhul Qur'an wamekuwa wengi, yani vijana wadogo waliohifadhi Qur'ani miaka 14, 15, 18 katika nchi yetu sasa ni jambo la kawaida mno. Moja ya sababu ni uwingi wa kuwepo kwa haya mashindano, na sisi tunaandaa mashindano kwa lengo la kuirejesha jamii ya Kiislamu katika kitabu chao, wakipende, wakisome, wakisomeshe watoto wao, wakihifadhi, wakihifadhishe watoto wao na wakifanyie kazi.
Sisi Waislamu tunaamini ya kuwa mwenye kuitaka dunia ashikamane na Qur'an, na mwenye kuitaka akhera ashikamane na Qur'an, na mwenye kuvitaka vyote viwili ashikamane na Qur'an. Kwa hiyo mageuzi ya kiqur'ani ni makubwa, na alhamdulillah kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa kufanya vijana wetu waipende Qur'an. Mwisho, zamani kulikuwa na fikra potofu, ukisoma Qur'ani unakuwa garasa, ukisoma Qur'ani unakuwa hohe hahe, ukisoma Qur'ani pangu pakavu tia mchuzi. Lakini leo tunawathibitishia kuwa ukisoma Qur'ani ukahifadhi Qur'ani, pia Qur'ani itakutoa kimaisha. Leo mmemwona kijana kutoka Congo Brazzaville amechukua milioni 20 za Kitanzania, na hakika ataenda kufanya maendeleo katika maisha yake ndani ya nchi yake. Takriban mwaka wa pili, mwaka jana na mwaka huu, Tanzania hatukuweza kuingia ndani ya top 5. Tunajifunza. Mimi kama mwenyekiti ambaye naandaa haya mashindano, kusema kweli sifurahii sisi kushindwa kuingia ndani ya top 5. Lakini kama walivyotangulia kusema, sisi hatupangi matokeo, sisi hatuwaombi majaji watubebe. Sisi tunaambia majaji, fanyeni kazi yenu kwa uadilifu, uaminifu na uchamungu wa hali ya juu. Lakini ni waahidi ya kuwa tutakaa kikao, waandaaji wakubwa wa mashindano ya Qur'ani, kufanya tafakuri. Vijana wetu wako vizuri kwa jinsi tunavyowaona, lakini tukiwakutanisha na wenzao kidogo wanakuwa wanapitwa. Huu ni mwaka wa pili. Inshallah tutakaa na sisi na benchi letu la ufundi. Benchi letu la ufundi manake watu wa Qur'ani. Msinitafsiri vibaya mkanipeleka huko. Benchi letu la ufundi ni manake ni watu wa Qur'ani, wale mabingwa, watusaidie namna gani tutawafunda, tutawapiga msasa vijana wetu mwakani, ikiwezekana milioni 20 zibaki Tanzania.